Kuwa katika mkataba huu, lakini kwenda nje ya mipaka ya utendaji inapohitajika support yetu kama Young Africans katika kuunga mkono bidhaa za kampuni ya GSM. Kampuni ya GSM imejinasibisha kwa ukubwa wake kuisupport club ya Young Africans, na kwa nafasi yangu natoa wito kwa wanachama, wapenzi na washabiki wa klabu ya Young Africans kuunga mkono jitihada za kampuni hii ya GSM kwa kununua bidhaa zao. Hatuna mahali kama Young Africans tunaweza kulipa fadhila hizi zaidi ya sisi wanachama na mashabiki kuunga mkono bidhaa za wawekezaji ambao ni Watanzania wenzetu. Nawashukuru sana na niwatakie kila la heri katika siku ya leo ambayo tutakwenda kutia sign mbele yenu, na naamini huu ni mwendelezo wa ahadi ambayo nilitoa ya kuijenga klabu ya Young Africans kiuchumi. Asante sana. Hili ni jambo kubwa sana kwetu kama klabu ya Young Africans, lakini pia uongozi wangu kama rais wa klabu hii pamoja na kamati yangu ya utendaji tunajivunia sana mahusiano kati yetu na kampuni ya GSM, na niseme kwa mikataba hii miwili klabu ya Young Africans itakwenda kuvuna kiasi takriban bilioni 10.9 katika kipindi cha miaka mitano. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mr. Ghalib Said Mohamed ambaye ndiye founder wa kampuni ya GSM kwa ushirikiano wake wakati Young Africans ilipokuwa na hali mbaya, lakini pia kwa ushirikiano wake katika kuijenga timu hii mpaka leo Young Africans inajivunia uwepo wake na msaada wake katika kuijenga timu hii. Lakini leo anakwenda kuweka standard nyingine katika mpira wa nchi hii wa kuipa thamani ya klabu ya Young Africans kupata shilingi bilioni 10.9 katika kipindi cha miaka mitano.